Waganga wasajiliwe mahali kwenye maeneo wanayofahamika. Kwa hiyo wewe unakuja ni katika eneo letu, kwa hiyo nikikwambia toa 10 alafu ubakize 10 utaleta, kwa sababu uko hapa hapa, sio mgeni uliyetoka mbali.
Waganga hawa tiba mbadala, iko changamoto ambayo huenda inajitokeza na mara nyingi huwa inajitokeza. Hivi unajuaje kwamba huyu mganga ana fani hiyo ya uganga kama ana uwezo wa kuwatibu au kuwasaidia watu?
Hilo tunawatambua kwa sababu kwanza tunamtambua mganga kupitia mahali anapofahamika, ile jamii ya pale anapokaa. Kwanza tunataka kutambua kwamba anaifanyaje hiyo kazi, anaitambua vipi? Kwa kuwa kwa sasa hivi taratibu za tiba asili zimewekewa utaratibu maalumu kisheria ili kuondoa utaratibu wa ramli chonganishi. Kwa hiyo ni lazima mganga tumtambue kupitia mahali anapokaa, tujue kwamba amejifunza wapi hiyo kazi na ana muda gani na anaifahamu vipi katika jamii iliyomzunguka. Hapo ndio tunampa fomu anajaza, lakini baada ya hapo kujaza hiyo fomu lazima ipitie kwa mtendaji wa kata au wa kijiji ambao ndio sehemu anayefahamika. Halafu baadaye hapo basi kuna vipengele fulani tunamuuliza, halafu tunajua kwamba jamii inayomtambua ikituwekea taratibu zake zote zikienea, basi ndio tunatafuta, anawekewa, wanatupa utaratibu wale wenyeji kwamba huyu mtu tunamtambua, kazi anaijua na haina madhara kwa jamii na mali zao. Mtendaji wa kata anaweka muhuri pale, au wa kijiji au wa mtaa. Halafu tukichukua fomu hiyo, baada ya hapo tunaipeleka kwa mganga mkuu, naye anaichukua. Baada ya hapo tunaipeleka fomu hiyo tena kwa mkurugenzi. Kutoka kwa mkurugenzi pia inapitia kwa mganga mkuu wa mkoa. Baada ya hapo inapitia kwenye Baraza Kuu la Tiba Asili na Tiba Mbadala, ambao ndio wenye mamlaka ya kutoa kibali. Sasa wao wakishaona taratibu hizo, wanajua kwamba huyu mganga anafahamika katika eneo maalumu analofahamika. Basi tunachukua namba, halafu anasajiliwa, anapata kibali, kwa sababu taratibu zetu hazimruhusu mtu yoyote, shirika lolote au chama chochote kutoa kibali. Wanaendesha shughuli zingine, lakini utoaji wa vibali kwa waganga ni Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala tu peke yake, lakini hakuna mamlaka kwa na shirika lolote au chama chochote cha waganga, hakina mamlaka ya kutoa kibali chochote kwa sasa. Tukishamsajili huyo ndio tunampeleka sasa, tunamsajili kupitia njia hizo zote nilizozieleza. Sasa tunajua tayari amekamilika. Lakini pia vile vile tunazuia waganga kutembea ovyo bila utaratibu wa kusajiliwa. Vibali vyetu vinazuia mtu atibu mahali anapofahamika, asitibu kutoka, kwa mfano anatoka Handeni anakuja kutibu Kiteto, hakubaliki, kwa sababu kule anaweza akawa akaja akatibu hapa, halafu miti ile akaishiwa, madawa yale yakiishiwa, anaingia polini, anaikuta miti ni ile ile iliyokuwa Handeni kule, lakini huku imeota kwenye ardhi ambayo ni mbaya, ina sumu. Kwa hiyo akimpa mtu anapata madhara. Kwa hiyo hilo limezuiliwa. Kwa hiyo mtu atibu mahala anapofahamika. Ndiyo maana ya tiba asili, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala linawasajili watu mahala wanapofahamika.
Aha. Kama hivyo ndivyo, yawezekana huenda kuna madhara yalipata kutokea na ndio maana kunakuwa na udhibiti wa namna hivi. Kazi inalipa?
Hii kazi inalipa kwa sababu kama unafanya kazi maalumu, umefahamika, umesajiliwa, basi wale wagonjwa wanayekuja unawasajili kwa taratibu maalumu zilizowekwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Unakuwa na vielelezo maalumu kwamba mgonjwa anakuja, unamtibu ugonjwa wake, kalipa kiasi gani na anadaiwa kiasi gani, akishapona anamalizia kulipa. Kwa hiyo ni malipo kamili yanafanyika kwa wale unayewatibu.
Na swala hili la gharama zake, kwa maana ya kama unahitaji kutibu kichwa, tumbo, miguu, Gharama inakuwaje? Ni ye mganga anapanga tu ni kiasi fulani, au huwa kuna utaratibu maalum nyinyi mliojiwekea kwamba labda kutibu tumbo shilingi kadhaa?
Utaratibu ni kwamba kuna madawa yanayotumika. Madawa yale unakwenda kuyachimba porini. Ukija labda kama ni ya kusaga kazi, unajua kwamba ugonjwa huu anatumia dawa ya aina fulani, kipimo fulani. Kwa hiyo kipimo kile ndicho kinachokupa gharama zake, kwamba huyu anatakiwa nilipe 10,000 au 15,000 au 20. Unampa sasa namna ya utaratibu wa utumiaji wa dawa zile, kama ni tumbo, ni dawa ya kuharisha, ni dawa ya kutapika, au ni dawa ya namna ya kidonda, kidonda ndugu labda pengine. Sasa unajua kwamba nampa dawa ya kiasi fulani. Sasa unampangia taratibu pale kwamba taratibu zako za ulipaji utakuwa ni kiasi hiki. Basi kama ni 20,000 nakwambia mimi nina 10, basi unamwandikia katika daftari lake kwamba ukimaliza unaweza. Ndio utaratibu mzuri, sio kama madawa ya utaratibu wa madawa ya kisasa, kwa sababu pale huwezi lakini sisi tunawasaidia, maana ile tiba asili ni tiba ambayo kuna msaada pia ndani yake mle wa mtu mgonjwa aliyekuja.
Na unazungumzia unamwandika kwenye daftari. Ni daftari ni kama vile risiti au?
Kama risiti maalumu, ana daftari maalumu kwamba nimempa dawa ya kiasi fulani, kama ni nusu kilo au robo kilo au kiasi fulani ambacho unakikadiria na pesa yake. Sasa ni 20,000 lakini yeye ana 10. Sasa huwezi kuacha arudi kwa sababu hana pesa. Unamtibu, unamwekea deni katika daftari lake maalum, anakwenda kutumia na unampa muda maalum. Ukiona hukupata nafuu, unakuja tubadilishe dawa. Unakuja unaangalia dawa nilimpa fulani haikumsaidia, nilimpa dawa kiasi fulani haikusaidia katika ugonjwa huu. Sasa tayari unambadilishia dawa nyingine.
Na upande mwingine si rahisi kufanya hivyo, kwa maana ya kutoa hela nusu alafu baadaye uje ulipe kama hufahamiki sana. Maanake lazima ulipe hela cash cash utibiwe. Kwani nyinyi inakuwa ni tofauti kama jinsi unavyosema hivi sasa. Unataka kusema kwamba kwa hali hiyo watu wengi wanakuja sana kwenu kwa sababu kuna unafuu?
Kuna unafuu kwa sababu kwanza mganga wa kienyeji lazima, mganga wa tiba asili lazima atibu mahala anapo jamii inapomfahamu. Kwa hiyo yule mtu hata kama kabakiza ni yuko katika eneo hilo hilo, sio mgeni aliyekuja kutoka mbali. Na ndio maana fomu zetu zimekava sana kwamba waganga wasajiliwe mahali kwenye maeneo wanayofahamika. Kwa hiyo wewe unakuja ni katika eneo letu. Kwa hiyo nikikwambia toa 10 alafu ubakize 10, utaleta kwa sababu uko hapa hapa, sio mgeni uliyetoka mbali.
Kuna kauli wanasema nabii hakubaliki kwao. Kwa hiyo yawezekana mtu unahitaji kutoka kidogo ili ukafanye kazi eneo ambalo watu hawajakufahamu kivile, ili hata hiyo maslahi uweze kuyapata kwa kiwango kinachotakiwa. Sasa hii kauli unaizungumzia?
Kama labda mganga anahitaji kutoka kwenda mahali mbali kidogo na anatoka katika eneo husika, lazima apate karatasi ya pale anapokwenda, na sio kwenda kufungua kituo, hairuhusiwi. Ila anatoka kufuata, kama kaitwa na mtu, labda pengine unatoka Kiteto kwenda Dodoma au Handeni, unakuwa na kibali maalumu kwamba huyo mtu ametoka mahala fulani, ili ukipata madhara kule unajulikana mahala ulipotoka. Huwezi kwenda ukafungua kituo kule, hairuhusiwi. Tiba zetu haziruhusu kwenda kufungua kituo mahala ambapo ufahamiki.
Na kibali hicho ni cha muda gani?
Kibali mtu tuliyemkubali kwamba ni mganga amekubalika, hoja zote zinazotakiwa amezitekeleza, kwa hiyo anapata kibali cha mwaka mmoja. Kama mwaka mmoja ameumaliza hajapata matatizo yoyote ya kushtakiwa au kukiuka miiko ile aliyopewa, basi anapewa kibali cha miaka 2 hata 3.